Unajua, unapoingia kazini kufanya kazi ya Mungu, sio wewe unayekuwa ni mjasiri, lakini maombi yanakufanya uwe na ujasiri. Sio kwamba nguvu haipo na uwezo haupo. Nguvu ipo, uwezo upo, lakini kanuni pekee ipo, kanuni moja ya kuweza kuipata, na hiyo kanuni kuu ni kwa njia ya maombi. Ukitaka uishi maisha ambayo sio ya kawaida, ambayo yataweka alama popote ulipo, utajua kwamba hapa anaishi fulani, lazima uwe na malengo makubwa. Na ili uwe na malengo makubwa, lazima uwe na kitu kinachokupa ujasiri. Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nini? Yeye anayenitia nguvu. Nguvu ya maombi haiwezi ikaonekana kwa yule ambaye haombi. Ukitaka ujue maombi yanafanya nini, anza kuomba siku ya leo, utajua maombi yanafanya nini katika maisha ya Mkristo. Nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi ndiyo somo letu mchana wa leo. Nguvu ya maombi, kiini, sababu ya matatizo mengi ambayo yanatupata: magonjwa, umaskini, kutofanikiwa kwenye biashara zetu, kutofanikiwa katika kazi ambazo tunazifanya, kutofikia malengo ambayo tunayaweka kanisani. Shida inatajwa, shida kubwa, ugonjwa wa Kristo, ugonjwa wa wasafiri wa kwenda mbinguni. Yakobo sura ya 4 na lile fungu la 2, Biblia inasema shida iko hapa: mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamuwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Yaani ametangulia kutaja shida zote, alafu mwishoni kwa kuwa hamuombi. Kwa lugha nyingine, hauna haja ya kupigana vita hata kumwaga damu. Hauna haja ya kuondoa ndugu zako kwa sababu ya kutafuta pesa, kwa sababu hata ukifanya hivyo hauwezi ukapata. Vikao vyetu vya makanisa, mikutano yetu ya Injili, seminars zinakosa kitu kimoja ambacho ndio kinafanikisha yote na kufanya yaweze kuwa na ufanisi: maombi. Kama kuna watu ambao wanahitaji kuwa watu wa maombi kwa uaminifu na juhudi zote, ni Wakristo tunaoishi sasa. Kama kuna mtu ambaye anapaswa kuweza kuomba sana na kusali kati yetu, ni wewe. Kama kuna mtu anayehitaji badiliko, na hili badiliko ambalo Mungu alilileta kupitia watu wanaoitwa kina Enoko, kina Elia, ambao waliishi enzi zao. Biblia inamtaja mtu mmoja anaitwa Enoko. Inasema Enoko baada ya kuoa alikaa miaka 300, 300 years. Pumzi, breath, ilikuwa ni maombi. Ikafikia hatua sasa Mungu akaona kwamba huyu mtu sio wa kukaa tena hapa duniani. Akamchukua zake wapi? Mbinguni. Alikuwa stahili. Unajua, maombi ndiyo yanayokufanya uweze kufikia viwango vya juu vya Kikristo ambavyo hauwezi ukafikia kwa hali ya kawaida. Kitaka kuweza kufikia kiwango cha kuweza kufaa, sasa Mungu aone kwamba huyu anastahili kuwa mwanangu na anafaa kuweza kuirithi mbingu, ni lazima uweze kuwa mtu wa maombi. Haiwezekani kukamilisha majukumu na wito wa Kikristo bila kuwa watu wa maombi. Maombi binafsi, maombi ya familia na maombi ya kanisa kwa ujumla. Lazima tuelekeze utegemezi kwa Mungu aliyetuita, ambaye ndiye chanzo cha wito wetu mkuu. Kwa sababu hatuna hekima ya kuweza kukabili zile changamoto ambazo zinatukabili. Wiki mbili zimepita, alikuwa anazungumza mwinjilisti hapa, kiongozi wa huduma, akawa anasema sasa mwinjilisti, kuna mtu ana shida. Ana shida gani? Akaanza kuelezea, bwana, yule mtu kwanza anapoishi pale ni sehemu ambayo inafanyika matambiko. Mwanandoa mmoja ni mganga wa kienyeji. Sasa akasema, bwana, tufanyeje? Twende au tumuite tuje tumuombee kanisani? Utajibu nini? Nikamwambia mama, tufunge safari twende pale pale. Sasa sikujua kilichoendelea akilini. Siku ya juzi ndio wanaongea, Mungu amefanya vitu vya ajabu sana. Akasema siku hiyo nilikuwa nashangaa, nikasema kwamba nikileta hii ajenda inawezekana tutaogopa kwenda pale, tutasema waje huku, lakini baadaye maamuzi ikawa ni kwamba tufanye nini? Twende. Unajua, unapoingia kazini kufanya kazi ya Mungu, sio wewe unayekuwa ni mjasiri, lakini maombi yanakufanya uwe na ujasiri. Tunapoitwa kwenye kazi ya Mungu, Mungu anatuita kwenye majukumu mazito kuliko yale ambayo tunayo. Huyu mwinjilisti wamefanya kazi ya kimishonari katika sehemu moja, ndiye mishonari wa kwanza kufungua kanisa. Baada ya kufungua kanisa, baadaye akahamishwa kwingine, akahamishwa, akawa amefika katika mojawapo ya miji ya wenzetu, watoto wa mama mdogo. Na mimi ninavyoongea hivi inaeleweka. Siku moja wamekusanyika, wapo kwenye familia, family cycle, wanafanya ibada. Sasa bwana, kulikuwa kuna pambano kali katika ule mji, walikuwa wanahubiri. Sasa wanaleta injili, wanaleta injili ya mama mkubwa. Si mnaifahamu injili ya mama mkubwa? Wanaipeleka kwa watoto wa mama mdogo, na watoto wa mama mdogo hawataki. Sasa yakatumwa majeshi na watoto wa mama mdogo. Jamaa wamefika, wanafanya maombi, wako sebuleni. Ghafla wakaanza kusikia watu wanakimbizana juu ya dari, watu wanakanyaga, ni kukuru kakala. Mama watoto wote wakakimbia chumbani. Baada ya kukimbia, amebaki mzee. Mzee amefika chumbani, hali ya mama na watoto ni mbaya. Ikabidi mzee abebe mama mkononi, akaingia kwenye vita ya maombi. Fanya maombi, fanya maombi. Linafika saa 3, watoto watatu wa mama mdogo wanatokea, walikuwa chumbani, wanasema Bwana, we have surrendered, tumeshasalimu amri. Zaburi 62 fungu la 11, Biblia inasema mara moja amenena Mungu, mara mbili nimesikia ya kuwa nguvu zina Mungu. Nguvu zina Mungu. Na ni namna gani tunazipata nguvu ambazo ziko na Mungu? Unajua wapo wengi ambao wanahitaji nguvu za Mungu, lakini ni wachache ambao wanapata nguvu za Mungu. Wapo wengi wanaohitaji kuwa wafuasi wa Mungu, wanataka kuhubiri, wanahitaji kuwaombea watu wenye shida mbalimbali, maombi yaweze kuleta matokeo, lakini matokeo hayaji, hawana nguvu kwa sababu hawana Mungu katika maisha yao. Na kitu ambacho kinamfanya Mungu aweze kuwepo kwenye maisha ni maombi. Mwatamani sana wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Hayo yote mnayatafuta lakini hamna, kwa sababu kubwa moja, sio watu ya maombi, sio watu wa maombi. Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Shida zote ambazo tunakuwa nazo ni kwa sababu tunashindwa kuweza kutumia fursa ambayo Mungu ametupatia, nayo ni fursa ya kuweza kutumia uwezo wake. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini una maendeleo mabovu? Maendeleo mabovu kanisani na maendeleo mabovu ukiwa katika jamii ni kwa sababu ya kupuuzia maombi katika maisha yako ya kiroho. Hilo ndilo jibu ambalo anasema Mungu, wala hamna kitu kwa sababu hamuombi. Kwa nini mahubiri hayanibadilishi? Kwa sababu sio mtu wa maombi. Kwa nini matatizo yananiandama? Kwa sababu sio mtu wa maombi. Mbona dhambi haikomi katika maisha yangu? Kwa sababu sio mtu wa maombi. Kwa nini ninadumu katika dhambi? Kadri ninavyoendelea kuja kanisani, ninaendelea kuimarika, kwa sababu sio mtu wa maombi. Kwa nini bado ni mwongo, msengenyaji, mzinzi na mambo mengine? Kwa sababu sio mtu wa maombi, kwa sababu hauombi. Kwa nini mimi nina mke, mimi nina mme na bado sio mwaminifu kwenye ndoa yangu? Kwa sababu haujamwomba Mungu akuletee nguvu ya kuweza kubreak, kuvunja hizo nguvu za dhambi ambazo zimekutawala. Tena Mungu anasema hamna vyote kwa sababu hamuombi. Sio kwamba nguvu haipo na uwezo haupo. Nguvu ipo, uwezo upo, lakini kanuni pekee ipo, kanuni moja ya kuweza kuipata, na hiyo kanuni kuu ni kwa njia ya maombi. Nahitaji kuweza kuipata hiyo nguvu, ni lazima uweze kuwa mtu wa maombi. Na hicho ndicho kilichofanya kanisa la Wakristo la kwanza liweze kuwa sio la kawaida, extraordinary. Matendo 2 fungu la 47, Biblia inasema, Matendo 2 fungu la 47 anasema, wakamsifu Mungu na kumpendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa nini? Matendo 4 fungu la 4. Ninaenda haraka uende pamoja nami. Matendo 4 fungu la 4. Wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Matendo 5 fungu la 14, Biblia inasema walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Kwa nini haya yote yalitokea? Siri ilikuwa ni moja. Matendo 6 fungu la 4. Siri ya nguvu, siri ya matokeo yote. Anasema Matendo 6 fungu la 4, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Hicho ndicho walichokuwa wanafanya: maombi, kusoma neno na kufanya kazi ya kuweza kushuhudia imani yao. Na hii ndio iliyofanya waweze kuishi maisha ya juu, waweze kuwa na malengo ya juu, kwa sababu kwanza walikuwa wana nguvu, walikuwa wana mtaji, na mtaji wao mkubwa uliokuwa unawapa kiburi chote hiyo na hayo mambo yote ilikuwa tu ni maombi. Wanajua kwamba tunaye Mungu, na ndipo hapa kina Paulo wanafikia hatua anasema nayaweza mambo yote. Unajua tunaishi maisha ya kawaida sana Wakristo wengi, na mimi huwa nachukia kuishi maisha ya kawaida kwa kweli. Ninachukia. Nimezaliwa kwenye maisha ya kawaida, lakini siwezi kufa kwenye maisha ya kawaida. Labda Bwana anichukue tu on the way, lakini anipe nafasi, maana ametoa fursa ya maombi. Hiyo inanipa nguvu, hiyo inanipa kiburi cha kuweza kuweka malengo makubwa katika maisha. Lengo kubwa la kwanza ikiwa ni kufika mbinguni, lakini malengo makubwa mengine ni kuishi maisha ya kueleweka hapa hapa duniani, sio maisha ya kubahatisha. Maisha ya kufanya nini? Ya kueleweka. Hiyo nilikuwa nasoma kitabu kimoja naitwa The Magic of Thinking Big, maajabu ya kuweza kufikiria makubwa. Yule bwana alipokuwa anaanza kuelezea pale mwanzo wa kitabu, Akasema kuna watu wa aina hizi mbili katika malengo na kufikiria. Wapo ambao wanafikiria vitu vidogo vidogo, alafu wapo ambao wanafikiria vitu vikubwa. Unajua hata ukifikiria mtu aliyepaisha ndege kwa mara ya kwanza asingeweza kuipaisha ndege bila kuwa na njozi ya kuweza kupaisha ndege. Na iliwezekana ndege ilikuwa tu ni matokeo, ila ndege sio kipimo. Yaani ndege inaonyesha matokeo ya size ya mawazo aliyokuwa nayo. Na ukitaka uishi maisha ambayo sio ya kawaida, ambayo yataweka alama popote ulipo, utajua kwamba hapa anaishi fulani. Lazima uwe na malengo makubwa. Na ili uwe na malengo makubwa lazima uwe na kitu kinachokupa ujasiri. Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nini? Yeye anayenitia nguvu. Rafiki, usiweke malengo ya kibiashara madogo madogo kwamba mimi nikifikia angalau niwe ninaingiza 10,000 kwa mwezi au 20,000. Hiyo ukipiga kwa mwezi inakuja 600,000, sijamzidi mtu wa ofisini. Hayo sio malengo. Weka malengo ya kueleweka ambayo ni ya kumchallenge Mungu. Yaani unatakiwa uweke malengo ambayo hata ukipiga magoti kweli unasugua magoti serious. Weka malengo ambayo yanakusumbua kichwa, yanakusumbua mpaka usugue magoti. Weka malengo, viwango vya kueleweka. Weka, na unaweza ukafikia. Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nini? Katika yeye anayenitia nguvu. Yaani inasikitisha kuona Mkristo yuko ndani ya kanisa bado anasumbuliwa na wachawi. Bado anasumbuliwa, nasema mimi nafanya mambo hayaendi. Kuna mkono wa mtu. Mkono wa mtu utafanyaje kazi? Kwa sababu Mungu hayupo kwenye maisha. Muondoe huyo adui, mkaribishe Mungu. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawafanya nini? Naye atawakimbia. Mungu anakuchallenge, ananipa challenge, anakupa challenge, anatuchallenge wote. Tunatakiwa tufanye vitu visivyo vya kawaida. Tunatakiwa kupambana na vitu vilivyoshindikana. Tunatakiwa kuonana na kuwashauri watu walioshindikana, ndoa zilizoshindikana, watu wenye matatizo yaliyoshindikana, watu wenye magonjwa yaliyoshindikana kwa njia moja. Tuwe watu wa maombi. Tuwe watu wa nini? Maombi yanakupa ufunguo wa kuingia popote. Popote unapoenda. Mwinjilisti mmoja akawa anasimulia kisa. Walikuwa wanaenda kushuhudia kwa mganga wa kienyeji. Toka pale walipo, kiwa na timu yake, piga magoti, wakaomba. Baada ya kuomba wakaanza safari. Ilikuwa ni safari ndefu. Wakati wako on the way ikatandika mvua. Tandika mvua ya nguvu. Na sasa imefika hatua wanatakiwa kuvuka mto. Mto umejaa maji. Kabla ya kuvuka mto wakapiga magoti wakaomba, Mungu tuvushe. Na kweli wakapita wakavuka mto. Wamefika kwa yule mganga wa kienyeji. Akasema, niliwaona tokea mnavyoanza safari na mpaka mnavuka mto nilifanya nini? Niliwaona. Na yule mganga akampokea Yesu Kristo siku hiyo ile, sababu walifanya vitu visivyo vya kawaida. Hivi mchana wa leo una shida gani? Una matatizo gani? Hivi unayaona maisha unayoishi? Maisha mabovu. Hata namna ya kula hujui. Hata pesa hufanyi nini? Pesa huna.
Mmoja akasema elimu huna, pesa hauna, hata mkwala unakosa, hata mkwala rafiki yangu. Muendee Mungu kwa njia ya maombi. Siku zote huwa anasema nguvu ya maombi haiwezi ikaonekana kwa yule ambaye haombi. Ukitaka ujue maombi yanafanya nini, anza kuomba siku ya leo, utajua maombi yanafanya nini katika maisha ya Kristo. Utaelewa. Utaelewa. Maombi hata ukitaka uanze mradi hauna mtaji, Mungu analeta mtaji. Mungu anafungua nini? Anafungua njia. Kwa kweli huwa ninasema, na mimi naomba hata wewe useme moyoni, kama haitatokea nikaja kuwa mwajiriwa, yani mfanyakazi, yaani inaweza ikatokea siku bwana ukaja ukanikuta nimekuwa mchungaji, ya Mungu mengi, ila isipotokea nikabaki kuwa mjasiriamali hivi hivi, kwa kweli sifikiri kufanya vitu vya chini, kwa sababu ninajua yupo Mungu anayefanya vitu kwa njia ya maombi. Nina uhakika, sisemi kwamba nimeishinda dhambi, lakini nina uhakika tukijitoa kwa maombi, dhambi itaondoka katika maisha yetu. Nina uhakika huo na nina imani hiyo. Mungu anasema kwamba hatuna vyote, tunavikosa. Tunajitahidi, tunalima matikiti, tunajitahidi, tunafuga ng'ombe, mbuzi zinakufa. Unajua shetani anatutafuta. Tunaenda kwenye semina za ujasiriamali, semina kubwa, hatufanyi kitu chochote. Na ujuzi bila kuutumia hauna faida. Wengi tumekaa tuna ujuzi, tumekaa nao, ila kuongea tunaweza kwamba bwana, ile project ukiifanya inakuingizia milioni 50 kwa mwezi. Hizo hesabu za vichwani tunazo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hatuvipati? Kwa nini tunashindwa kuvihamisha kutoka kichwani na kuviweka kwenye structure, physical structures halisi? Biblia inasema kwa sababu hamuombi. Wanasoma siku moja kitabu cha mashauri juu ya uwakili. Mama White anasema shetani alimuona shetani amekaa kikao, yuko na malaika zake. Wakasema sasa tufanye lolote tuwezalo kulifanya, tuhakikishe kwamba tunabana, tunaharibu uchumi wa Waadventista wa Sabato ili wasiweze kuendeleza kazi ya ufalme wa Mungu. Na ndio maana watu wengi tunafanya vitu havina ufanisi. Mchana wa leo nataka nikwambie tu kitu kimoja, ingia kwenye maombi. Sina haja ya kukuambia mafungu mengi. Yaani mafungu hayawezi yakakuinspire. Ingia kwenye maombi, maombi yatakuinspire. Siwezi nikakusomea mengi kutoka kwenye Biblia kwamba maombi yanakuwaje, fanya nini. Wewe kapige magoti, weka malengo. Mungu, nahitaji nishinde dhambi 1, 2, 3. Udhaifu wa kiroho 1, 2, 3. Ninahitaji niushinde. Baada ya hapo, ingia chumbani, piga magoti, anza kuimba nyimbo za vitabuni, omba, imba nyimbo, omba, imba nyimbo, omba, cha moto utakiona.
Amen.
Na matokeo yake utayaona katika maisha yako. Unaweza ukafanya vitu vichache tu, vitu kadhaa. Jambo la kwanza, usiruhusu jambo lolote kuingilia ratiba yako ya maombi. Jambo la kwanza, weka ratiba ya maombi, na hiyo ratiba uweze kuifuata kwa nidhamu kubwa. Weka ratiba kwamba kila siku, tunapomsoma Daniel alikuwa anaomba mara 3 kwa siku. Kila siku weka ratiba. Nitaomba na familia saa ngapi? Maombi binafsi nitaomba saa ngapi? Ukishaweka ratiba, jambo la pili, fanya kipaumbele kuifuata ratiba yako ya nini? Ratiba ya maombi. Baada ya hapo, tengeneza, unda timu ya maombi. Unda timu ya maombi. Tulikuwa tuna timu ya maombi hapa, mambo yaliyofanyika wanayajua kwenye timu ya maombi. Kwa hiyo na wewe unda timu ya nini? Unda timu ya maombi. Jambo la tatu, kisha unda timu ya maombi. Jambo la tatu, weka muda maalum na mahali pa kuweza kufanya Maombi, muda maalum na mahali pa kuweza kufanya maombi. Na unapoingia kwenye maombi, unatakiwa ujue kwamba hata nyimbo ni njia ya maombi. Kwa hiyo mnapoingia kwenye ratiba yenu, mwe na ratiba ya neno fupi. Baada ya hapo, imbeni sana, ombeni sana, matokeo yake mtayaona. Orodhesha nyimbo. Zipo nyimbo za vitabuni ambazo zinaleta matumaini. Yesu nipendaye, kwako ninafanya nini? Ninakimbilia. Upo wimbo mwingine, Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia. Tukiomba kwa babaye maombi asikia, lakini twajikosesha, tunajitweka mizigo vibaya. Kama hasemi tukimwomba, kama tulimwomba Mungu, dua alifanya nini? Kwenye beti la kwanza dua alisikia. Kwa hiyo ingia kwenye maombi, weka malengo ya kueleweka, ingia kwenye maombi, panga strategies, na Mungu anaweza akakufanikisha hata kama umelala kiroho. Yaani watu wanauliza, naona nimelala, najitahidi kufanya hili nashindwa, najitahidi kufanya hili nashindwa. Suluhisho ni hilo tu. Ingia kwenye maombi, omba, imba, omba, imba, fanya maombi ya kufunga, hayo yasikosekane katika maisha yako, maana Yesu alisema anatarajia kwa sisi wa Kristo tuwe na mtindo wa maisha ya kufunga. Anasema nanyi mfungapo. Unajua anaposema mfungapo ni kwamba mtakuwa na kawaida hiyo. Funga katika maisha yako, funga, kuwa na maisha ya kufunga. Tulikuwa tunajifunza katikati ya wiki hapa, tulikuwa tunasoma roho ya unabii. Kufunga sio uache kula, rafiki, sio lazima. Roho ya unabii inasema unaweza ukala vyakula rahisi. Nimesema vyakula gani? Vyakula rahisi. Vyakula rahisi kabisa. Kula matunda tu peke yake. Piga hata wiki, usichanganye kitu kingine. Hayo, huo ni mfungo ambao Bwana nao anakubali. Ingia kwenye maombi serious. Mwatamani sana, mwapigana sana, mwafanya mambo sana, lakini hamfanikiwi kwa sababu hamfanyi nini? Kwa sababu hamuombi. Ni wangapi ambao wanahitaji kuungana na timu ya watakatifu wa Bwana duniani kwa kuwa watu wa maombi? Bwana wabariki, Bwana wabariki sana. Niwaalike sote tunapoenda kuhitimisha tuweze kupiga magoti tupate kuomba. Unaishi mahali pa juu mbinguni. Kila mmoja wetu aliyepiga magoti mbele zako mchana wa leo ana shida na mahitaji. Na hii ni kwa sababu hatujafika mbinguni, bado tuko duniani. Tupo kwenye dunia ya mapambano na shida na dhiki nyingi. Yesu, mchana huu kila mmoja wetu anapokualika, tunaomba uweze kukaribia katika maisha yetu, yaweze kukuelekea, kukutazama wewe na kukutafuta wewe, kwa sababu umesema tutakapoutafuta kwanza ufalme wako na haki yako, hayo mengine yote utatuzidishia. Tupatie Roho wako ambaye atatupatia nguvu, atakayetupatia uweza, atakayetukumbusha tunapojisahau, atakayetufundisha, atakayetuletea maombi yetu na kutuombea kwa kuomba kwa kuugua kusikoelezeka, atakayeleta nguvu yako katika maisha yetu. Twaomba uweze kuwa pamoja nasi, katusaidie tukaweze kuwa watu wa maombi, katukumbushe pale tunaposahau, ili hatimaye yale yote tunayokutana nayo tuweze kuyakabili kwa uwezo wako na sio kwa uwezo wetu. Dumu na kila mmoja wetu, kwani tumeomba haya kwa jina la Yesu Kristo, amina.